Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu Waislamu, tukiendelea kueleza nini maana ya nasibi na nini maana ya munafiqin na nini maana ya mukhalifina au mustadhafina waliotajwa katika riwaya za maimamu mbalimbali, lazima tuweke mukaddima ambayo mukaddima ya kielimu, kwa sababu lengo letu sisi si kushindana wala kushabikia itikadi zetu, bali lengo ni darsa kwa Waislamu ambalo litawafaa katika dini yao na dunia yao na litawafaa kwa ajili ya elimu. Tukichambua maneno ya mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ambayo yalikuwa ni maneno mafupi lakini yana maana mapana, kwa vile haya ni maneno ambayo ni sehemu ya wahi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bwana Mtume katika hadithi sahih amesema, hilaku ummati ala yadai ghilmatin min Quraish, umma wangu utaangamia au utaangamizwa na mikono ya vijana vibarobaro vya Makuraish. Kwa hivyo hiyo ni profesi au ni bishara mbaya ambayo ilitolewa na mtukufu Mtume kwamba vibarobaro vya Makuraishi ndiyo watakaoleta fujo na maangamizo katika umma huu. Na hii ni riwaya ambayo ndugu zetu wa Ahlusunna wal Jamaa wanaiangalia, lakini hawapeleki akili zao mbele na kuangalia ni vijana gani hawa wa Kikureishi, ni mabarobaro gani hawa wa Makureishi walioangamiza umma huu. Umma huu uliangamia baada ya Makureishi kupindua serikali ya mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama walipokusanyika katika klabu ya Saqifa Bani Saida mara tu baada ya mtukufu Mtume kufariki. Na haya alikusha kuyatabiri mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa sallama kwa maneno yake, halaku ummati ala yadai ghilmatin min Quraish, umma wangu utaangamizwa na mikono ya mabarobaro wa Kikuraish. Riwaya inasema na Amr bin Yahya bin Sa'id al-Umawi an jaddihi qala kuntu ma'a Marwan, asema huyu Amr bin Yahya bin Sa'id al-Umawi an jaddihi, huyo babu yake alisema kuntu ma'a Marwan, babu yake ni huyo Sa'id al-Umawi, alisema alikuwa pamoja na Marwan. Wama adraka man Marwan, kwa hivyo alikuwa pamoja na Marwan wa Abi Huraira, pamoja na Abu Huraira. Fasami'tu Aba Huraira yaqul, nikamsikia Abu Huraira akisema, Abu Huraira anasema sami'tu sadiqa almasduq, nilimsikia mkweli wa wakweli. Naam, kweli wa wakweli, mwenye kusadikiwa, yote anayosema yeye ni mwenye kusadikiwa. Yaqul, anakusudia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi wasallam. Yani Mtume anasema alaku ummati ala yadai ghilmatin min Quraish, umati wangu utaangamia kwa mikono ya mabarobaro au kwa nguvu za mabarobaro wa Kikuraish au kwa njama za mabarobaro ya Makuraish. Faqala Marwanun, Marwan alipomsikia Abu Huraira akisema maneno hayo akasema ghilmatun, mabarobaro, vijana, nakusudia vijana ndio watakaoangamiza umma huu. Qala Abu Huraira, Abu Huraira akamjibu in shi'ta an usammiyahum, ukitaka niwataje bani fulani wa bani fulani nitawataja. Lakini Abu Huraira aliishia kusema bani fulani na bani fulani, hakuwataja. Lakini katika riwaya nyingine inajulikana wazi kwamba hawa walikuwa ni Bani Umayya na Bani Thaqif. Na kuna riwaya nyingi hizi, ukifanya katika research, msichukulie maneno yangu, bali endeleeni kufanya research. Haya ninayokuambieni mimi ni maneno ambayo tayari yameshafanywa research, na hatuzungumzi maneno matupu hapa, kwa sababu hatuwezi kukaa katika kumbi hizi tukapoteza wakati wote huu kwa sababu ya kuwadanganya watu. Na ndio maana tunawaambia watu ambao wako katika kumbi zetu hizi waendelee kuwa wavumilivu na wastahamilivu, kwa sababu maneno tunayozungumza hapa, mada tunazoziweka hapa ni mada ambazo tayari imeshafanyiwa utafiti wa riwaya ambazo ni sahihi na ni mada za kielimu, si mada za tupatupa tu. Natumai mtatuelewa kila siku za mbele zitakavyokuja, mtazidi kutuelewa. Naam, riwaya niliyoisoma ni riwaya iko katika Sahihi al-Bukhari, hadithi nambari 3605. Ama katika riwaya nyingine ya Sahihi al-Bukhari ambayo ni ya 3604 na riwaya Sahihi Muslim riwaya nambari 2917, an Abi Huraira, riwaya hiyo hiyo imepokelewa kwa Abu Huraira, qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama, yahliku nnasa, watu wataangamia, wataangamizwa na nani? Hadha alhayyu min Quraish, na kipote hichi cha Makuraish. Qalu fama ta'muruna, wakasema maswahaba, unatuamrisha nini tukikiona hicho kipote cha Makuraishi kinataka kuangamiza watu? Qala lau anna nnasa i'tazaluhum, laiti watu wangejitenga nao. Lakini wapi, ndio leo wanawakumbatia. Na kumbi hizi ni shahidi za maneno ya Mtume kwamba leo ukimgusa Muawiya oho, ukimgusa Yazidi oho, ukimgusa Marwani oho, watu watakuvamia katika kumbi hizi, kama kwamba hawakuzisoma hizi riwaya za mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Naam, sasa tuende katika vitabu vya maulama waliozifasiri riwaya hizi ambazo nikipata wasaa pia nitaziweka ukumbini insha Allah. Riwaya maulama wanasema adh-dhahiru anna al-murada bil ummati muslimai dhalika zaman min as-sahaba wat-tabi'ina, kwamba waliotajwa hapa ni wale umma waliokuwa pale watakaoangamizwa. Na ndio tunavyosema kwamba ikiwa karne za kwanza Uislamu ziliangamizwa na hawa barobaro kutokana na influence yao chafu ya kupindua pindua mafundisho ya Mtume. Tulizungumza hapa namna gani swala ya Mtume ilivyopinduliwa, namna gani mafundisho ya Mtume mengine yalivyopinduliwa, utawala wa Mtume ulivyopinduliwa, wakaingiza mambo ambayo hayamo katika Qur'ani wala hayamo katika Sunna. Naam, na Mtume alitamani kwamba umati wake laiti wangejitenga na mabarobaro hayo ya kibani Umaya na Bani Thaqifu na wengineo. Naam, kwa hivyo wanazungumza nini maulama kama Ibn Hajar? Wahilakuhum, na kuangamizwa kwao ni vipi? Bilqatli, kwa kuuliwa. Na tuliona mauaji yalivyokuwa, namna gani Uthmani alivyouawa, namna gani Ali alivyouawa, namna gani vita vya Jamal walivyouawa kwa maelfu, namna gani vita vya Nahrawan kwa maelfu, namna gani vita vya Jamal kwa maelfu, na vita vya Karbala mnavijua vizuri zaidi. Bilqatli walfitani, na fitna allati yudkhiluhum fiha haulai alghilma, ambao watawaingiza fitna hizo na mauaji hayo yatawaingiza hayo mabarobaro ya Kiquraish. Qala al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani, akasema al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani kama ilivyo katika Fathul Bari juzuu ya 13 ukurasa wa 10. Naam, wal muradu bil ummati huna ahlu dhalika al-asr wa man qarabahum la jami'u al-umma ila yawm al-qiyama. Asema si jami'u al-umma ila yawm al-qiyama, lakini umma wakati ule. Sasa ikiwa umma wakati ule uliangamizwa na barobaro wa Quraishi, ewe Ibn Hajari, sisi tunawafuata hao umma ule tutakuwa tuko katika hali gani wakati tumeambiwa kwamba qarni khairu quruni qarni thumma yalunahu thumma yalunahu? Zimetengenezwa riwaya tukaambiwa kwamba bora wa zama ni ile zama yake Mtume, kisha zama inayofuata, kisha karne itakayofuata yeye. Kwa hivyo haya mambo lazima tuyaangalie kama yalivyo ukweli wake, tusiyavamie vamie tu. Ibn Hajar yasema muradi wa umma ni wale waliokuwa katika zama zile za matukio ya hao mabarobaro vya Kukuraishi, lakini kama wale waliathirika wa mwanzo waliathirika na fitna hizo na mauaji hayo na ufisadi huo, lazima sisi ambao leo tunaambiwa tuwafate salafi hao tutakuwa tutaathirika. Maneno ya Ibn Hajari aliyoyasema yako katika Fathul Bari sharh ya Sahih al-Bukhari juzuu ya 13 ukurasa wa 10. Naam, tumsikilize hivi sasa Imam Al-Qurtubi, yeye anatuambia nini? Naam, ama Al-Qurtubi anasema katika kitabu chake cha Al-Mufhim juzuu ya 7 ukurasa wa 254, lam yarid bil umma jamii ummatihi, haikukusudiwa kwamba umma ni umma wote. Anarudia maneno yale yale, lakini mimi naona kwamba mazungumzo haya si kweli, kwa sababu kama hawa Al-Ghilmani hawa waliweza kuhilikisha wale waliokuwa wa mwanzo kwa fitna zile, na sisi ndio tukawa wafuasi wa wale wale wa mwanzo walioathirika na fitna hizo. Hapana shaka kwamba fitna zao zimetufuata sisi. Lakini angalieni maneno ya Imam Qurtubi katika kitabu chake Al-Mufhim juzuu ya 7 kurasa 254, halafu anasema inna haulai al-aghlima lisighri asnanihim lam yatahannaku wala jarabu al-umur wala lahum muhafaza ala umuri ad-din wa innama tasarrufuhum ala muqtada ghilbatu al-ahwa wa hiddatu ash-shabab. Sasa asema hawa walikuwa hawana uzoefu, vijana hawa waliokoroga dini hapo mwanzo, naona, na ni kutokana na kwamba hawakuweza kuihifadhi dini kama inavyotakiwa iwe, bali mapenzi yao na matamanio yao ndiyo yaliyoghilibu na ujana wao ndiyo uliowaghilibu kupelekea kufanya hayo maangamizo katika umma huu. Sasa ikiwa hayo yote unayosema ni kweli, ewe Qurtubi, bila shaka ikiwa wao waliathirika na wale ambao waliwafuata wao itakuwa wameathirika.
Leo ni kitu cha kawaida ukimlaumu Yazidi ukatukanwa ukaambiwa wewe ni mshia, unatukana masahaba. Ukimlaumu Muawiya ukatukanwa, ukimlaumu hawa kina Marwan bin Hakam unalaumiwa, ukiwalaumu kina waliokwenda kuwaua masahaba Madina na kuwabaka wanawake wa kisahaba mamia katika mji wa Madina baada ya kuuliwa Imam Hussein, ukiwalaumu waliomuua Imam Hussein utatuhumiwa wewe. Sasa wakati Mtume alikwisha kututahadharisha fitna ambayo itafanywa na vijana wa Makureshi. Kwa hivyo nitaweka maneno ya Ibn Hajar na maneno ya Imam Qurtubi kwa ajili ya amanatul ilmiya, muyaone nyinyi wenyewe inshallah. Lakini kwa hakika si kweli kusema kwamba vijana hao leo hawakuathiri katika dini yetu ya leo, kwa sababu tunaambiwa tuwafate salafu salih, na hao wamo katika salafu salih, na hao walifanya mambo katika karne zile, na leo wana wafuasi wao. Kwa mfano Marwan bin Hakam ana riwaya nyingi tu katika vitabu ya Siha Sita ambavyo vinaaminiwa na ndugu zetu wa Ahlusunna wal Jamaa, na wengineo wengi tu. Naona Samra bin Jundub ana riwaya nyingi tu katika vitabu vya Ahlusunna wal Jamaa na wengineo. Ibn Hazm ana falsafa nyingi, ana nadharia nyingi, ana hukumu nyingi amezitoa, na wengi wengineo ambao sifa zao zimetajwa katika vitabu. Amran bin Hattan huyu alipouliwa Imamu Ali alayhi salam alikuja na kasida ya kumsifu muuaji wa Imamu Ali Abdurrahman bin Muljim, na leo Umran bin Hattan ni katika marawi, watu ambao wana hadithi zao katika Bukhari na Muslim, ni katika rijali wa Bukhari ni Umran bin Hattan, mtu ambaye amemsifu Abdurrahman bin Muljim kwamba kitendo chake cha kumuua Imam Ali ilikuwa ni kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini mseme kwamba dini yetu haikuathirika na watu kama hao? Leo kuna kijana anaitwa Khalid ibn Abdullah al-Qasri. Khalid ibn Abdullah al-Qasri alikuwa akiwatukana Ahlul Bait alayhim assalam mchana na usiku. Leo amekuwa ni sehemu ya riwaya za hadithi katika vitabu vya Ahlus Sunna wal Jamaa. Ishaq ibn Suwaidi al-Adawi vile vile alikuwa ni miongoni mwa vijana ambao wakiwatukana Imam Ali alayhi salam na Ahlul Bait alayhim salam, na leo amekuwa ndio wasimulizi wakubwa wa riwaya katika vitabu vya Ahlus Sunna wal Jamaa. Abdullah ibn Salim al-Ash'ari ni katika marawi wakubwa wa vitabu vya Ahlus Sunna wal Jamaa vya hadithi, na haonekani kwamba ni dhaifu au pengine ni mbaya. Wote hawa ni katika rijalu thiqat na sifa zao ni kama hivyo katika vitabu vya tarikhi na katika vitabu vya jarh wa ta'dil. Khalid bin Salma al-Fafa, maarufu Khalid bin Salama al-Fafa, alikuwa akimtukana Imam Ali lailan wa nahara, mchana na usiku, lakini katika vitabu vya jarh wa ta'dil vya Ahlus Sunna wal Jamaa hawa ni katika thiqa, ni katika rijalu wa Bukhari. Naam, pia Mughira bin Maqsam al-Dhabi. Nakutajieni majina haya inshallah, kwa sababu nyinyi ni watu wa bahthi, mtakwenda kuangalia majina haya. Hawa wote hawa walikuwa wakiwalaumu Ahlul Bait, wakiwatukana Ahlul Bait. Pamoja na sifa zao hizo, wamefanywa kwamba ndio jiwe la msingi wa riwaya na simulizi za riwaya za Mtume katika vitabu vya Ahlus Sunna wal Jamaa. Samra bin Jundub alikuwa na akiuza gongo, lakini leo ni katika watu ni nani? Ni mastaa katika vitabu vya Ahlus Sunna wal Jamaa, riwaya zake ziko. Na mwisho ni Marwan bin al-Hakam ambaye tutasoma habari zake kwamba yeye ni nasibi kwa mujibu wa kitabu cha Imam Adh-Dhahabi, na yeye hadithi zake katika vitabu vya Ahlus Sunna wal Jamaa zimejaa, zimezagaa na zinaaminiwa kwamba ni kweli, na ni katika rijalu wa nani? Wa sahihi al-Bukhari. Haya ndiyo ambayo nitapenda kuyasema katika mlango huu inshallah. Naam, tunaendelea. Kwa hiyo tunamuona Ibn Taymiyyah, mahani tunamuona al-Imam al-Qurtubi azungumza sababu ya Abu Huraira kutokuwataja majina yao hao mabarobaro wa Kikureishi ambao watasababisha maangamizo katika umma huu. Anasema katika kitabu chake cha Al-Mufhim, wa haulai al-aghlima, asema Abu Huraira makhafata ma yatra'u min dhalika min mafasid, alikuwa akiogopa yale yaliyokuwa yakitokezea machafuko ya kuuawa watu, wa kaannahu wallahi a'lam, na kama kwamba alikuwa huyo Abu Huraira, Mwenyezi Mungu anajua zaidi, alikuwa anamkusudia Yazid bin Muawiya wa Ubaidillah bin Ziyad wa man tanzilu manzilatahum, na wengine wote wanaofanana na hao, min ahdathi muluku Bani Umayya, kutokana na vituko walivyokuwa wakivifanya wafalme wa Bani Umayya. Halafu anaendelea kusema Imam Al-Qurtubi, faqad sadara anhum min qatli ahli baitin, waliwaua ahli baiti sana hao wa Bani Umayya, baiti Rasulillah, wasabiyihim, na kuwachukua mateka, wa qatli khiyari almuhajirin wal ansari bil Madina. Waliwaua nani? Muhajirina wal ansar. Na ndugu zetu wa Sunna wal Jamaa, unapozungumzia almuhajiruna wal ansar ni watu ambao ni muhtaramin, wanatakaswa watu kama hawa. Lakini Yazidi aliwaua muhajiruna na ansar, alipeleka jeshi lililokuwa likiongozwa na jamadari wake baada ya kuuliwa kwa Imam Hussein, akaenda kuvamia mji wa Madina na wakauliwa muhajirina masahaba na ansari masahaba. Na hatuwasikii ndugu zetu wa Sunna wal Jamaa Wakinung'unika, hata ukimlani Yazidi watakasirika. Haya ndio matatizo tunaokuambieni kwamba mmeathirika na mabarobaro ya Bani Umayya kama Mtume alivyobashiria, nyinyi ni waathirika wa kwanza. Naam, haya yanathibitishwa na maulama wenu kama tunavyosoma vitabu vyenu hivi. Naam, wa bimakka, na katika Maka, wa ghairiha wa ghairi khafa ma sudira an Hajjaj, na yale aliyoyafanya Hajjaj wa Suleiman bin Abdul Malik wa waladihi min safaki dima, kutokana na kumwaga damu, wa itilafil amwal, kuharibu mali za umma, wa ihlaki khiyaru nasi bil Hijaz, na kuangamiza watu wema katika Hijaz wal Iraq wa ghairi dhalika, na miji mingine. Naam, na mwisho tutakuja kuona hali gani ya Marwan na mahusiano yake na Ahlul Baiti wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kwa sababu lazima tuweke kila kitu mahala pake. Tutakuja kuona kwa nini hawa watu wa Mashia wameendelea kuwaita kwamba ni katika munafikina na katika manasibi. Kwa hiyo tunapozungumzia wanafikina mujue tunazungumzia watu gani, tunapozungumzia nawasibi mujue tunazungumza watu wa aina gani, na kama nyinyi mnawafuata hawa manasibi, kwa hivyo mtaingia katika hukumu zao. Lakini nia yetu sisi ni kukujulisheni nani nasibi na nani munafiki, ili msiwe katika kundi lao na ili msiwe watu ambao mnafuata watu hao na mnawapenda watu hao, ili isije ikakuangukieni laana ya Ahlul Bait alayhim salam iliyoshuka kwa wao na ikashuka kwa nyinyi. Nyinyi tunakujueni kwamba ni Ahlus Sunna wal Jamaa, ingawa wengi wenu hamtambui ile mipaka ya akida za Ahlus Sunna wal Jamaa, wengine mnafuata mkondo tu, lakini sisi tunajua wazi kwamba ikiwa mtu ni Ahlus Sunna, hakika ni Ahlus Sunna, hawezi kuwachukia Ahlul Bait alayhim salam. Hili ndio tunalolijua. Ama ukiwa na mrengo wa kuwachukia Ahlul Bait alayhim salam, tunajua wewe utakuwa ni mrengo mwingine, labda wa kikhawariji au wa kisalafi au vipote vingine ambavyo haviwajui na vinawavunjia heshima Ahlul Bait alayhim salam. Tutakuja kuona hawa watu ambao tumewazungumza wamezungumzwa vipi katika vitabu vya Ahlus Sunna wal Jamaa. Naam, ndugu Waislamu, kwa kumalizia mlango huu inshallah na darasa hii ya salatu ala nasibi na kujibu tuhuma za watu wanaodai kwamba mashia wanawatukana maiti wa Ahlus Sunna wal Jamaa, na jambo hilo haliko wala halijatajwa katika vitabu hivyo, bali waliotajwa ni kufari na munafikina na manasibi. Naam, hawa ndiyo ambao wanazungumzwa katika vitabu vile, na hata inapotajwa mukhalifina wanakuwa hawakusudiwi Ahlus Sunna wal Jamaa, bali tutakuja kueleza nani mukhalifina inshallah katika audio yangu ya mwisho. Mukhalifu anakuwa ni yoyote yule ambaye siyo Shia Ithna Ashiria, na inategemea ni mukhalifu wa aina gani, mukhalifu ambaye anasuhubiana na manasibi, au mukhalifu ambaye hajui msimamo wake, au mukhalifu ambaye anawachukia Ahlul Bait, au mukhalifu ambaye hawachukii Ahlul Bait. Kipimo ni kuwachukia Ahlul Bait alayhimus salam. Bas, mtu anayewachukia Ahlul Bait alayhi salam anakuwa katika fiqh ya Kishia ni najisi na hafai naona kuombewa dua ya kheri kwa sababu ya kuwachukia Ahlul Bait alayhimus salam. Na sijui kwa nini uchukie tunaposema kwamba anayewachukia Ahlul Bait alayhimus salam anakuwa ni mnafiki. Sijui unachukia kwa sababu gani? Aona wewe ni katika manasibi, tuambie basi kama wewe ni katika manasibi. Kwa hivyo tukisoma katika tarjuma hii ya Marwan bin al-Hakam, anasema Imam Adh-Dhahabi, warawa Ibn Aun an Umair bin Ishaq qala kana Marwan amiran alaina, alikuwa Marwani ni khalifa wetu, fakana yasubbu rajula kulla jum'atin. Na haya ndio matatizo ya waandishi wa Ahlus-Sunna wal Jamaa. Hapa huyu rajulan hakutajwa ni nani ambaye Marwan alikuwa akimtukana na kumlaani kila Ijumaa. Huyu ni Ali bin Abi Talib, hapana mtu mwingine isipokuwa huyo. Kwa Marwan alikuwa akimtukana Ali bin Abi Talib kila Ijumaa. Thumma uzila bi Sa'id bin al-As, kisha akauzuliwa huyu Marwan akawekwa mtu mwingine aitwaye Sa'id bin al-As kwamba awe ni governor wa Madina. Wa kana Sa'idun la yasubbuhu. Sa'id bin al-As alipokuwa ni governor wa Madina, yeye akawa hamtukani huyo mtu huyo, hamtukani Ali, yeye akawa anakuja anasalisha, anatoa hutuba kama kawaida, anaondoka. Thumma uida Marwanun kisha akarudishwa Marwan kuwa ni governor. Kumbe siasa ya wakati ule ilitaka lazima governor awe anamtukana Ali bin Abi Talib na kwamba lazima awe ni nasibi. Ukiwa si nasibi basi wewe unaondolewa tu kwenye cheo chako bwana. Kwa hivyo aliporudishwa Marwan, fakana yasubbu, akawa anamtukana yule mtu, anamlani. Faqila lilhasan, Imamu Hasan bin Ali akaambiwa, ala tasma'u ma yaqulu, wewe husikii anachokisema Marwan, kwamba ina maana Marwan hakika alikuwa akimtukana Ali bin Abi Talib. Ingekuwa hamtukani Ali bin Abi Talib, kungekuwa hakuna maana kwa huyo mtu kumwambia Imamu Hasan, humsikii anavyosema Marwan hapo jua baba yako.
Fajaala la yaruddu shay'an wasaka hikayatan. Akawa Imam Hasan hajibu lolote, akawa anaendelea na mazungumzo tu. Naona hajibu, kakaa kimya. Naam, hakutaka kuingia mtegoni, anatukana baba yake, anavumilia. Hii ndiyo maana ya takia. Kakaa kimya, anamwacha baba yake anatukanwa, anamwachia. Naam, hataki fitna. Qala Ata ibn Saib, akasema Ata ibn Saib katika ukurasa wa 478, an Abi Yahya, kutoka kwa Abi Yahya, qala kuntu baina al-Hasan wal Husayn wa Marwan, nilikuwa baina ya Hasan na Hussein na Marwan. Wal Husayn yusabu Marwan, Hussein akawa anamtukana Marwan. Haya ni maneno mmeyaandika nyinyi wenyewe Ahlus Sunna wal Jamaa. Mmoja aliwahi kusema yuko imamu wenu gani aliyemtukana mtu? Huyu Marwan kwani ni mtu hata asitukanwe? Huyu ni nasibi, hastahiki hata kusaliwa, huyu ni najis. Kwa Imam Hussein alikuwa anamtukana Marwan, fanahahu al-Hasanu, lakini Imam Hasan akamkataza akamwambia, usimtukane, mwache tu. Faqala Marwan, Marwan kwa jeuri yake akasimama akasema, antum ahlu baiti mal'unun. Sasa angalia, Marwan asema nyinyi ahlu baiti mmelaaniwa. Shekhe, haya mmeandika katika vitabu vyenu, vitabu vya Ahlusunna wal Jamaa. Kitabu hichi cha Siyaru A'lami Nubala ni chenu. Marwan anasema katika kitabu chenu, antum ahlu baitin mal'unun, nyinyi kizazi cha mtume mmelaaniwa. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Lini kizazi cha mtume kimelaaniwa? Sasa mnapowakumbatia watawala kama hawa waliokuwa wakiamini kwamba kizazi cha mtume kimelaaniwa, tuwafahamu namna gani sasa? Naona? Na tukikwambieni kwamba nyinyi mnaowapenda watawala hawa, mnaowatawalisha mkawapenda watu kama Marwan bin al-Hakam na Yazidi, hamfai kusaliwa wala kuombewa dua nzuri, mnakasirika. Basi acheni kuwapenda tu kama hawa ili mwe tohara, msiwe najisi kama mbwa na nguruwe. Naam. Marwan anasema antum ahlu baiti mal'ununa, nyinyi ahlu baiti mmelaaniwa. Faqala al-Hasan, Imam Hasan akajibu mapigo sasa, akamwambia wailaka, ole wako ewe Marwan, qulta hadha, umesema maneno kama haya? Wallahi, naapa kwa Mwenyezi Mungu, naapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, lakad la'ana Allahu abaka ala lisani nabiyihi wa anta fi sulbihi. Ile riwaya tuliyosoma mwanzo kule, Imam Hasan hapa anaithibitisha katika kitabu cha Siyaru A'lami Nubala. Na hapa kwa Mwenyezi Mungu, lakad la'ana Allahu abaka, Mwenyezi Mungu amemlani baba yako, ala lisani nabiyihi, kwa ulimi wa mtume wake, wa anta fi sulbihi, wakati wewe uko katika mgongo wa baba yako, hujazaliwa, yani kabla an yuslim, kabla kusilimu baba yako, wewe ulikuwa katika mgongo wa baba yako, mtume kakulani wewe na kitakachozaliwa na baba yako. Hii riwaya tumeieleza kwamba ni riwaya sahih, imetajwa katika kitabu cha Ibn Asakir, tarehe ya Ibn Asakir juzuu ya 16 ukurasa 174 na vitabu vingi tu. Naam, tayib. Na riwaya ya mwisho inasema Al-Ala bin Abdurrahman an abihi an Abi Huraira anasema qala Abu Huraira, idha balagha Banu al-As 30 rajulan, watakapofika kizazi cha Banu al-As ambacho ni kizazi cha hawa Marwan bin al-Hakam, hawa Banu Umayya hawa 30 rajulan, watu 30 tu, ittakhadhu mala Allahi daula, watafanya ufisadi katika mali ya Mwenyezi Mungu, na ndivyo walivyokuwa wanafanya Bani Umayya tangu dola ya Uthmani na Muawiya na Yazidi na wote hao al-Hakam, wa dina Allahi daghla, na wakaifanya dini ya Mwenyezi Mungu ikawa haina maana yoyote, wa ibadallahi khawala, wakawafanya waja wa Mwenyezi Mungu wakawa ni khawala, naam, kama watumwa wao. Na hivi ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo tukikwambieni kwamba muache kuwatawalisha watawala hawa ambao walikuwa ni manasibi, watu waliowachukia Ahlul Bait alayhi salam, wakifanya ni dini wachukia Ahlul Bait na kuwaua. Hatusemi haya kwa kubahatisha, tunasema haya kwa vitabu na ushahidi na ithbati hizi ambazo tunaziweka ukumbini. Nikutakieni kila la kheri, wala kuminni jazili shukr, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.